Kuna wakati nakuaga naomba, wakati mwingine kuwa naomba, wakati mwingine usiku. Nafanya maombi mazito sana peke yangu. Naomba Mungu abariki muwe na rumu za kwenda kuombea.
Amen.
You're not disturbing anybody. Na kuna wakati nasikiaga ni kama niko mkubwa. Nasikia ni kama niko mrefu. Nasikia ni kama niko na kilo 400. Nasikia ni kama niko na watu wamenizunguka wakubwa. Nasikia ni kama niko na nguvu za kushika gorofa niikuje nirushe. Lakini baadaye nikiangalia, no kilo iria ciakwa ni zero kilo zangu. But in the spiritual realm, that is supposed to be your feeling. Hallelujah. Shida ya kanisa tulikuwa tunaongea asubuhi na Anto. The problem the church alikuwa ananiambia alikuwa amesoma Romans chapter 4. Then tukaanza kudiscuss that scripture about Abraham, how he could not waver through unbelief, and he fought the faith, and he believed against hope. Then we connected with Mark chapter 9 from verse 23 there about the father of the son aliyekuwa anaanguka kwa maji, alikuwa na mapepo. Baba huyo alikuja akaambia Yesu, shida yangu ni kutokuamini. The problem of the church of Nairobi and Kenya is not the devil. It is the attack of unbelief. And unbelief ni kama hii. Mungu ananiambia, and to you say to me, if you can, all things are possible for the one who believes. Adi, trust in your energy, in your money, in trust in.
Trust in God. No. God
If you can,
can.
if there are possibilities, wale wamesoma grammar, if inamaanisha there are possibilities, you can or you cannot do, you choose.
It's a choice.
It is a choice. Probabilities. So me as Pastor Kenyatta, I make a choice to believe. Simple. Simple. Hakunaga roho wa kijana na wa mzee. Believe vile uko, roho anakutumia. Prophesy, pray, declare, speak life. Mimi nataka vijana mwanze kuinvade university and colleges.
Amen.
Na mnajituma mnasema we are men of God from Mountain of Peace.
Amen.
We have a message for our fellow young people. They cannot perish when we are still here.
Amen.
Kuna mwalimu atakunyima nafasi. Who are the trust in me? Trust and obey. For there is no other way to be happy in Christ Jesus.
To be happy.
Wapendwa, hii ni mahubiri mazuri sana kama hamna habari. Enda mbele, verse 24.
Immediately the father of the boy cried out with a desperate, piercing cry, saying, I do believe, help me overcome my unbelief.
May that be your portion today. Pray to God, nisaidie kupigana na roho ya kutokuamini. Si pastor ako na shida. Kuna wakati naendaga mikutano nyingi mpaka najiuliza, this ni Pastor Kenyatta ama ni mtu amewekwa ndani yangu? Bwana asifiwe. Nini? Mungu ananiambia ni wewe, shida ya watu ni hii. Unbelief? Because Bible inasema believe in your God. Second Chronicle chapter 20 verse 20. Number 2, also believe in his prophet, you will succeed. Hizo shida ziko na watu wengi, si shetani. Muamini Mungu, mtakuwa established. Believe, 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 believe. Unajua kwa kitu apostle aliweka kwa social media yako ka kuhubiri, kana nisubua kichwa kama mtoto. Lakini nasema thank you Lord, nilianzia na mdomo. So I'm a candidate of stadiums. Sema amen. Hallelujah. Hata vile nahubiri hapa kuna mtu hana imani, hata hasikizi nasema nini. Shetani anakuvamia. Alisema, so they got Ari, Joseph stood and he said, hear me, Judah, and inhabitant of Jerusalem. Believe, trust in the Lord your God, and you will be. Believe, trust in the prophet, you do what?
And succeed.
Kuna mtu asikiza pastor anataka aende milimani kuomba. Kile maine gutikoragwo na utonga. Mlimani tunapataga nguvu za roho. Kufanikiwa ni kae kanisani na pastor wako. Hata watu wako na story ya kwamba sande kadhaa sijapatikana niko mlimani. Ni ogoroki. Ni kututisha tu, kutuonyesha vile wewe uko mang'aa wa kiroho.
Wewe hupatikani, niko vichakani. Ni sadi tunakuona kwa misitu misitu. Hiyo miezi 3 sijapatikana. Kwani uko wapi pastor? Sasa nimeamua ni wakati wa kwenda misituni. Wacha. Wacha. Hiyo ni vitisho. Tunaendaga mlimani kupata energy ya spirit na kunyenyekesha mwili. Lakini kufanikiwa, you must have your own prophet. Na unakaa chini unamsikiza. Na mnashare vitu zote nzuri na yeye. Na goko ile maini na ndũrĩ kĩndũ nginya gĩa. Sio tu mambo mabaya tunamletea. Ukikuwa na mambo mazuri mpigie simu. Hata nakuombea siku moja unipigie simu niambie nataka ukuta kanisani. Na nikikuta hapa siku niambie ninaumwa na mgongo.
Amen.
Shosho sijui kwa shosho sijui anakona shida ya jicho. Niambie niko na bahasha hapa na niko na haraka nataka kuondoka. That is a good thing. Ona roho wageceraga rĩrĩa tũrashare maũndũ mega. Pokea neema hiyo katika jina la Yesu.
Amen.
Hata wale wanapokea anointing wanaipokea through another man. Anointing haiko milimani. Anointing kwa watu. Paulo anaambia Timothy, 2 Timothy chapter 1, ulipokea vipawa nilipokuwekelea mikono. Sasa kazi yako ni kuombea kile ulipokea. Kuna wengine wanaombea kitu hawajapokea. Wakakioma. Sijui kama leo ninahubiri ile mnasikiza ama niko na story zangu. Brethren, so tafadhali, we need to deal with unbelief. You will never become what God decided to become before you are conceived in your mother womb if you don't believe. Huyu mama, baba wa mtoto alisema, just hakusema fukuza shetani. Hero my unbelief. Unbelief. Hujaiona mtu umeingia kwa gari na unasikia uko na anointing. Kitu kinakwambia simama useme haleluya sita kwa hii gari. Inua mkono makomrade. Yaani ulisikia kwa gari unasikia ni kama nitasema reka shada. Praise the Lord brethren. Jesus is alive. Yaani alisikiaga hiyo kimoto. Baadaye ukasikia shaitani anakuambia stupid, failed one, shameless, aibu gani unajiletea? Funga kinywa. Funga mdomo. Sema amen.
Amen.
Do you know nguvu za Mungu zinafanya kazi wakati unasikia siku zimekuja, lipuka. Ripo rina saidia Yesu. Brethren, Bwana asifiwe kwa hii gari. Yesu ni Bwana. Hata wakikukalisha chini umesema Yesu ni Bwana. Unbelief inakupeaga sababu za. Do you know hata wanabiashara ukitaka kufanikiwa pigana na unbelief. Do you know every entrepreneur hatakaki kuwa anajua kila kitu. Ukianalyze everything in business, you never succeed. Biasharani mtu anajuaga mambo mengine akiwa da. Ukisikia ni kuchemusha mihogo, usie watu, enda nunua mihogo, chemusha, enda nayo toto, wakatae kukula ikiwa hapo. Sasa unafanya analysis. Mihogo hii ninunue kina. Faida ni 300 na wakikula ni wakose kukula ni hataenda. Si uende hasara kwanza, ufanyage mahesabu kama umeenda hasara. Hii gari nikisimama wakinichekelea, si uchekelewe kama umesimama. Wewe ondoka, mkutanage na Mungu mbele. Marko 16:20 nasema ishara hizi zitawafuata. Sema amen. Enda ununue sukuma na mboga za kienyeji. Enda pale Komaroko, simama na gari hapo ama mkokoteni. Simama, hatuna nginya mali yenye ni. Enda hapo, simama hapo. Enda kwa Kimemia, chukua melon, weka kwa mkokoteni. Siku najua. Enda mahali wanaume wanafanya kazi gumu. Wanapoteza maji mengi. Juzi tumeuziwa matunda na msichana, nikauliza msichana, wewe niambie umesoma mpaka wapi? And I'll be praying for you and I'll take your number. The way aliniuzia matunda na hizi sijui aliniambia anaitwa nini, anaitwa ni Mukamba. In my business I sell oranges, apple, pineapples, blah blah, thorny melon. It's good for your health. How many? Akaniambia ako na degree na ako na diploma sijui ya nini. Kama ningekuwa tajiri ningemwandika dakika. Hata saizi nikipata mahali nitatumia na jina lake.
In market. Nitampeana direct. Kama angekaa kwao, Jehova, masomo ni ya nini? Hey. Kuna wimbo inasemanga mwenye hekima anasomanga kwanza, anatafuta faida ya masomo kama amesoma. Mujinga anasemaga masomo haina faida wakati hasomi. Those are fools. Soma kwanza, ung'ang'anage ikiwa ndani. Wanaume ni wanyama, pata wako kwanza. Pata wako kwa wachana wanyama kwa ukafanye experiment kama ni animal, kama ni manike, kama ni chimpanzee akiwa da enda laboratory kwanza tafadhali. Okay. Matthew chapter 4 verse 19. God has a plan to make you.
And he said to them, "Follow me as my disciples, accepting me as your master and teacher and walking the same path of life that I walk. And I will make you fishers of men."
Hallelujah. Si unaona? Very simple. Anakuambia we kwanza unikubali. Tembea nami kama bwana wako na mtawala wako. Fanyika mwanafunzi wangu kwanza. Enda crusade, enda nje, hubiria watu. Then I have an agenda to make you. Hallelujah. You must become that God wanted you to make you. Hallelujah. Ninajiona kule Texas, Dallas, kihubiri mahudisho. Nasema come again man of God. Unajua shida yetu hapa, unasikiza unakumbuka unga iliisha jana. Hallelujah pastor, mafuta na gasi hakuna. Sasa ndio kupotea. Usijali, on off, on off. Finally on. Brethren, God wants you to make you something. Na kwa Mungu hakunaga age. In God's kingdom there is no age. Abraham, the father of faith, tulisoma, alikutana na Mungu akiwa 75. And he told him, I want you to make you a father of nations. May God give you grace to fight unbelief. And give yourself fully to become that God is ordained you to become. You must become a blessing. Hawa mitume walikuwa wanavua samaki. Today, they are blessing to us. Tunasema Peter, how will your name be mentioned 100 years from now? How will your name be mentioned 50 years from now? 5 years, 10 years. Najiuliza 2027, Kenya wakiongea, jina yangu itakuwa ikiongewa nini? I want to become a blessing. I want to become a blessing to somebody in this nation.
Amen.
In the mighty name of Jesus Christ. Say amen. Number 3, God has called us to become a channel of blessing to humanity. Our case is studied in Genesis 12 verse 2 to verse 3. God has called us to become a channel. Sema a channel. Sema a channel.
A channel.
Sema a channel.
A channel.
Sema barabara.
Barabara.
Sema mfereji wa baraka kwa humanity.
Mfereji wa baraka Kwa humanity.
Mungu hajaniita niwe tu baraka kwa Wakristo, to humanity. Anybody who is alive, I want to become a blessing to anybody who is alive. Genesis 12 verse 2, soma. Yeah, 1, 2, 3.
And I will make you a great nation.
Great nation.
And I will bless you abundantly, and make your name great, exalted, distinguished.
Abundantly. Great, Distinguished.
And you shall be a blessing, a source of great good to others. Amen.
Siwaamini hivyo. Hallelujah. Usikuje hapa na attitude ya kwenu. Anyway, kwenu wewe ndiye wa baraka. In fact, wewe ndiye the best. Kwa hivyo tukishirania na kwenu ni twathira. Soma tena 1 2 3.
And I will make you a great nation.
And I will You sema mimi nitakuwa taifa. Yeah, taifa ni kumaanisha kwamba kuna watu watatoka kwako. Sema hallelujah.
Hallelujah.
Unajua sasa tusipoweka imani hii kwa Mungu, We will become nothing. We will amount to nothing. Number two,
And God will bless me abundantly.
Yeah, oh, thank you. Usiseme, sema bless me.
Bless me abundantly.
Mware nĩ ũkũigua ũrathimwe ngũrũki. Ũrathimwe?
Ngoroki.
Sema ngũrũki.
Ngoroki.
Na uniamini as a man of God. I have your word. I have your tomorrow. You are going to succeed. Kejikia kitu. Ngũrathire tũhũ. Sema amen. Tunasaidika kama niko peke yangu.
Yes, I do.
Yeah? Not just a blessed, be blessed abundantly.
And God,
Hii ndio inavaa kuwa lugha yetu.
Amen.
Mimi ni taifa. I am blessed abundantly. I am made a great, exalted, distinguished. Makata babrida bazeka. Hata wale mikutano ya wakubwa hawasimange other guests, na wanaitangwa distinguished, wageni wa heshima.
Guest. Heshima.
Sasa niambie, ukiamuka kujiombea hivi, and you shall be a what?
And you shall be a blessing, great good to others.
A source of Simple. Hiyo ndio imefanya tukuja hapa Mountain of Peace. May your family, may your husband, may your children become Genesis chapter 12.
Amen.
My children, all my children and my great children, this is their portion.
Amen.
That's why I'm here to pray for them.
Amen.
This church is going to become a channel of blessing to other churches.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Ukiona kanisa linasema ndilo limeitwa, ndilo linaenda mbinguni, kanisa zingine hazina Mungu, that is a cult. Everything God raises in this nation, in the world, it is a reason to become a source, to become a channel. Makata barakata da bazuka.
Amen.
Naombea mikono yako ikuwe barabara.
Amen.
Uga imeni.
Amen.
Naombea hiyo biashara yako ikuwe barabara.
Amen.
Nienda kunyolewa na hapa na hapa hapa panaitwa ajili ya barabara ingine pale.
Be center.
Hapo B Center, hapo hapo. Hiyo hapo kuna supermarket hapo hapo B Center, na hapo tukiwa na Wangari. Nilipata mtu ako na drum imemodifyiwa. Haina biashara nyingine, ni kuchoma jugu. Na watu wamepanga laini na madoo na mavitu. Akaniambia hawa kazi yao ni kuchoma jugu na kupaka, wanauza na wholesale. Nikasema this is a portion of one of my members in the church.
Amen.
Halaboshakata. Ni jugu karanga, but you have become a source.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nina prophesy upon your business.
Amen.
You will not do a business for your mouth and your stomach.
Amen.
But Genesis chapter 12 verse 2 is the portion of every man under this voice in the name of Jesus.
Amen.
Over every woman, over every young man in this church in the name of Jesus.
Amen.
Wamama wa hii kanisa, ninasema muwe barabara ya Bwana. Mungu akufanye barabara. Wewe unasaidiwa watu. Watu, oh, ninaombea watu kadhaa hapa. Nindirahoera Pastor Kenyatta. I pray for man of God. You not just a preacher with good tones and messages, but the pastor, accept this portion. Be a channel of blessing to other men of God in this nation.
Amen.
You pray with the word of God. Sio kuomba na shida zako. Jehova, tumelala njaa. Hata sio hapa kulala njaa, kuna watu wako kwa street. Afadhali ulala njaa uko fresh. Mwingine alikula zile zimeoza. Don't approach God with your need. Approach God with his promise. Nitakufanya baraka. Na hiyo utakuwa barabara ya baraka. In the mighty name of Jesus.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Na hivyo ndivyo naambiaga my wife. Namwambia usichoke kusaidia watu. Wacha kusema nilisaidia wakaenda. Wewe ni chano, wewe mutherethi. Na ũngĩitĩrĩria maĩ harĩa matikaraga hau. Ukimwaga inaenda. Mungu ako na majina ya yote ulisaidia. Hata kama saizi umekaukiwa, rekodi iko mbinguni.
Amen.
Yoyote alikula chakula. Ai, Yoyote ulimwambia chukua ugali na hakuwa na uwezo wa kukula, majina yao imebebwa na Jehova. Anasema na mbinguni nikaona majina. Jina moja ni ya kitabu ya uzima, kitabu ya pili ni ya matendo.
Amen.
Shukuru Mungu ulipokuwa na uwezo ulisaidia watu. Mfereji waku ndũrĩ empty.
Amen.
Kuna kitu kinakukujia na hiyo ulifanya itakurudia ikiwa na overflow. Hey. Siku moja kuna mtu ataingia hapa aseme, sijakuja kuwa mshirika, nimekuja kutangaza this is the man, huyu ndiye mwanaume aliyenisaidia, na mimi na mke wangu tumeamua we want to invade this man with what God has blessed us with. I prophesy to somebody today.
Amen.
Wale watoto ulisaidia wa family member na hawakukurudishia shukurani, haukusaidia mwanadamu, you helped humanity.
Amen.
And the service to humanity is the service to God. Kanitha no nginya ũkarĩagwo nĩ andũ matarĩ a kanitha. Sadaka zenu lazima na make sure zinakuliwa na watu, zinavaliwa na watu. Hey, yani kuwe kuna watu wanakula pesa imetoka kwa hii madhabahu.
Amen.
Nasema kula, shiba, vaa, somesha mtoto na si mshirika. Nyumba yangu naomba Mungu anipe nyumba kubwa, inaweza kawa mama wanne na watoto wanne wanne. Mutarakiona na mwari rutie kumaka. Nyumba ni ya bedroom 16 na wanatokea ile gate ya nyuma. Wanatokea gate B. Hata hujui kama wanaishi. Na I'm professor to you, hata kama si wewe, chukua uweke kwa watoto wako. Sema mimi sina imani ya kutosha. Watoni, chukua imani hiyo. Sile kijana anakuwa kijana wako. Unajua mimi sikuwa najuaga. Na unajua atakuwa pastor mkubwa sana. Na siri alikuleta church. Halafu ukisikia kwamba wewe huna imani ya kutosha, unasikia wewe umefedheheka. Hata saizi umechoka na mimi. Sema hiyo ingine tigeria jau. Ingine ni tushau tunyonye. In fact lazima mpende pastor wenu. Mnampenda vizuri kama mgeni ambao vile alikuwa anakuja Gishagi na mikate ya Nairobi. Mnasikia ni kama ni mikate ya bofro ninawapea. Do you know what is this? Huu ni Mungu anaongea. I will make you a source. Unaweza funga this week, nimewapea material za kufungia. I want to become a source in my life.
Amen.
Sema amen. Maifu amesaidia watu wengi. Abi inako endelea kusaidia, endelea kujiombea. Mwambie don't give up, don't give up, don't give up. Sema amen. In fact, hiyo mafundisho hata mahali nimewafikisha. Naona ina overflow. Soma verse 3. You must become a source. A source. A source. A source.
And I will bless, do good for, benefit those who bless you. And I will curse that is subject to my wrath and judgment. The one who curses, despises, dishonors, has contempt for you.
despises,
And in you all the families, nations of the earth will be blessed. In you.
In me.
Yes.
Tena Mungu hapa amekupea insurance.
Sure.
You are insured. Anasema nobody will be able to curse you.
Sure.
We totigerumeka. Totigerumeka ni mwathani waiga. Totigerumeka nekera kirore.
Totigerumeka.
You know this is very powerful. Utatembea bila uoga.
Amen.
Mtu akikulaani inarudi kwake.
Sure.
Hey.
Amen.
Hey.
Yes.
Mtu akikupiga piga inarudi kwake.
Amen.
We are free in the name of Jesus.
Amen.
Tunatembea bila uoga.
Yes.
Because we are blessed to become a blessing.
A channel.
Now that is my portion.
Amen.
The portion of this church. And finally, number 4, even through our pain and suffering, he always uses them as a Path to great deliverance and blessing. Even through our pain and suffering, he always uses them as a path, ama kabarabara, to great deliverance and blessing. Psalms 105 verse 18. God used the suffering of Joseph to save his people and the nation of Egypt. Kama hii baraka umebarikiwa uwe baraka, hata wakati unapitia mateso. Mateso hayo tu bado ni chakula. Mateso hayo ni bolea. Psalms 105 verse 18 nasema namna gani?
His feet they hurt with shackles.
Heart with shackles, in chains of iron.
He was put in chains of iron.
Endelea. Verse 19.
Until the time that his word of prophecy regarding his brothers came true.
Came true.
The word of the Lord tested and refined him.
Hallelujah.
Amen.
Wengine hata si shaitani, ni Mungu anakutengeneza. Amenitengeneza. Amenitengeneza Bwana. Amenitengeneza. Hebu whisper tu mwambie, nikutengenezwa, ninatengenezwa sio kuachiliwa. Mwambie usinichukue na udhaifu, usinichukue na madharau. Mwambie nikutengenezwa. Ongea na jirani. Whisper, whisper, mwambie hata hivyo unaona sina kazi, nikutengenezwa. Unajua hamuongei. Sioni wanaume wakiwhisper. Ambia jirani nikutengenezwa, anatengenezwa. The Bible says until the time his word of prophecy.
His word of prophecy regarding his brother.
We have a word of prophecy in the spirit.
Yes.
Na inagojea the appointed time. Hii mguu mnaiona hapa lazima itaingia the Emirates.
Amen.
Lazima itapaa.
Amen.
Lazima itaenda juu. 18 hours above the sea level. Hey! And I will ride there. Ay, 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 ay. Hiyo miguu ya jirani itakanyanga kwa shamba yake hivi.
Yes. Amen. Yes.
Hivyo wa kwa mgunda.
Yes.
Hiyo kamwili unaona hapa italalia maharaja. Italalia maharaja. Wewe lalia hiyo godoro ya bao tu peke saa hizi. Unajua kuna godoro ni godoro lakini ego. Unalalia kuni lakini usije. Unaamka asubuhi ume na babu. The appointed time is coming. Hawa watoto wanaona ni kama ni useless. One day watagonga gonga. Say, no.
Amen.
Mami nie. Aingie useme no, no, you cannot be here.
Amen.
May your family celebrate in the name of Jesus.
Amen.
May your people be happy for you.
Amen.
And somebody say hallelujah.
Hallelujah.
Say I am blessed beyond the curse in the name of Jesus.
I am blessed. In the name of
Piga Yesu makofi ya shangwe na vigeregere. Simama na miguu yako dakika tatu tuombe in the name of Jesus. 2-3 minutes. Anza kudeclare. Umwambie Lord, I want to be blessed, to be a blessing. Nimekataa baraka za tumbo Bwana. Make me to become a channel, oh God. Mwambie Lord, I know you want me to become. I'm willing to leave the good for the best. Kuna vitu nitaachana nazo nyuma. Kuna vitu nzuri ziko mbele yangu. Can somebody pray, somebody pray. Somebody pray. Breathe it, breathe it. Mwambie Mungu, saidia kutokuamini. Abrahamu hakustaga through the unbeliever, hata kama alikuwa amezeeka. Anza kuamini, anza kumwambia Bwana, ninajua you want to make me, you want to mold me, you have an agenda, you have a plan for me, my Father. This is me speaking, Lord, according to the scriptures. Bless me to become a blessing.